Kwenye matokeo makubwa, tuwafanye wafugaji wetu kuwa matajiri, lakini tuanze kujenga uelewa kupitia nyinyi. Ndio kituo cha kujenga knowledge ya wafugaji, ndio center ya taarifa sahihi za ufugaji bora, hiki kituo. Na hiki kituo ndio center ya kujenga uwezo kwa watoa maamuzi. Viongozi wa kisiasa tuanze kuambia matokeo ya utafiti yanatuambia hivi, na bahati nzuri science haisemi uongo, na mmepata katibu mkuu ambaye anaweza kuwatetea, kutetea matokeo ya science. Hatuwezi kuendelea tu na sweeping statement kila wakati, lazima tuende kwenye science to justify ukweli. Hizo facts zisaidie wafanyabiashara, zisaidie wazalishaji wa chakula, zisaidie wafugaji, zisaidie wazalishaji wa maziwa.
Kwa hiyo kwenye kuplani mradi huu uweje, tunajua soko la lililopo kuna ng'ombe wa kienyeji na ng'ombe ambao ni chotara. Tukasema ni vema tunatambua faida ya ng'ombe wa chotara kuliko ng'ombe wa kienyeji. Hao wadau wetu ambao ndio maana leo kuna wadau wafugaji, wako wachinjaji, wako wanenepeshaji na wako ambao wana process vyakula. Tuanze nao hatua ya mwanzo mpaka matokeo tuweze kurealize wote. Waone ni kilo ngapi zimeongezeka kwa chakula kipi kwa ng'ombe wa kienyeji, ni kilo ngapi zimeongezeka na kwa chakula kipi cha kwa ng'ombe hawa ambao ni mchanganyiko wa ng'ombe wa kienyeji na ng'ombe wa kisasa ambao wanaonekana wana maumbile makubwa. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna ng'ombe 30 kwenye mradi huu hapa ambao ni wa kienyeji, wa Kimasai kabisa, na ndio ambao ni wengi kwenye nchi yetu wanaoenda kwenye hizi abattoir au machinjio makubwa ya kisasa ambayo yamejengwa mheshimiwa. Lakini ng'ombe hawa wa chotara ambao walioko hapa wametoka kwenye shamba la utafiti hapa. Tukaona ni vema tuunganishe ili tuweze kujiridhisha matokeo hayo yote mawili.